Kabla sijachangia, Mheshimiwa Spika, naomba ni declare interest. Mimi ni muumini wa matokeo. Yaani mimi ni mtu ambaye ninaamini kwamba maneno matupu yanachosha. Mheshimiwa Spika, miaka na miaka tangu wazee wetu wako mashuleni, tangu wazee wetu pengine wengine wazee wetu baadhi walikuwa hawajazaliwa, mpaka leo bado tunazungumza kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Nafikiri Mheshimiwa Spika, kauli hii ndio inayosababisha kutufikisha hapa leo. Mheshimiwa Spika, unaweza kuvunja uti wa mgongo ukaendelea kuishi, ila ukikosa oxygen utakufa. Nafikiri Mheshimiwa Spika, ipo haja ya kubadilisha kauli ya kilimo kwamba ni uti wa mgongo wa taifa, na tutafute kauli nyingine pengine inayofanana na kwamba kilimo ni oxygen ya uchumi wa taifa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo kimesemwa ni uti wa mgongo wa taifa.
Waheshimiwa, mmemsikiliza mheshimiwa hoja yake? Hoja kubwa kweli. Hebu endelea.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo kimesemwa ni uti wa mgongo wa taifa, ndiyo maana bajeti ya Wizara ya Kilimo tangu mwaka 2016 mpaka 2021 imetekelezwa chini ya 50%. Ukitafuta average ya utekelezaji wa bajeti mwaka ambao ilitekelezwa kwa kiwango kikubwa ni 42% mwaka 2018 2019. The rest hakuna, ukitafuta average ni 19% tu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo, unaweza kuvunja uti wa mgongo ukaendelea kuishi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, ndiyo maana Nane Nane sasa hivi ukienda Nane Nane Dodoma unakuta kuna pilika pilika za maandalizi ya Nane Nane. Kikishafika kilele cha Nane Nane watu wanafunga biashara zao, unakuta mapori. Kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, vijana wetu ambao wako chuo kikuu cha kilimo SUA wanakaa miaka yote darasani, wanakwenda field miezi 7 tu kujifunza kuotesha mbegu, kuweka mbolea na kuotesha kila kitu mpaka mwisho kwenda kwenye masoko. Miezi 7 wanakaa field. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo, Tanzania tuna eneo linalofaa kwa kilimo hekta milioni 44, lakini katika hekta milioni 44, hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini mpaka sasa tumetumia hekta 561,383 na target ya serikali ni kutumia hekta milioni 1.2 ifikapo 2025, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa unaweza kuvunja uti wa mgongo na ukaendelea kuishi. Mheshimiwa Spika, kilimo chetu kina changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Spika, bado Tanzania tunalima kama Adamu na Hawa walivyolima Eden. Tunalima kilimo ambayo tunategemea mvua na kudra za Mwenyezi Mungu. Katikati ya mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia, katikati ya mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, bado tunazungumza agriculture wakati dunia inazungumza agritecture. Dunia inakwenda kwa mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, tunaendelea kuvunja uti wa mgongo tukitegemea tutafanikiwa. Mheshimiwa Spika, nafikiri kwa sababu ya uchache wa muda niende nafikiri na shauri tufanye nini? Mheshimiwa Spika, kwanza, jambo la kwanza, ninashauri kilimo kisizungumzwe kama sekta ya maendeleo wala kisizungumzwe kama mfumo wa maisha, lifestyle. Kilimo kizungumzwe kama big money making business, kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi, kwa sababu kilimo kwa ujumla duniani ni dhahabu ya kijani. Tuzungumze kama money making business, sio desturi kwamba ni jambo la kimaendeleo. Ndio maana tunafanya tunafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza naweza kushauri, watu wamezungumza vitu vingi, michango ya waheshimiwa wabunge inaonyesha namna gani tunakwama sehemu. Jambo la kwanza, hatuwezi kutatua tatizo hili kwa kuweka solution za pamoja pamoja. Ni lazima tuwe tuna solution za muda mfupi na za muda mrefu. Jambo la kwanza na la msingi, tuna watu ambao wako kwenye fingertips zetu, maafisa ugani.
Maafisa ugani ni watu ambao waziri ni watu wako. Na shauri tu militarize sekta ya kilimo, tuibadilishe sekta ya kilimo iwe agricultural machinery, sio kitu ambacho tunakuja kuzungumza. Ukisoma bajeti ya mwaka jana ya Mheshimiwa Japhet Hasunga wakati yuko waziri, vitu vilivyobadilika ni kipaumbele kilichokuwa cha tatu kinakuwa cha pili, kilichokuwa cha nne kinakuwa cha sita. Mimi ni muumini wa mabadiliko, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi ni muumini wa matokeo. Tunataka matokeo.
Bahati mbaya dakika 5 ndo hizo. Ningekuwa na dakika za ziada ningekuwa.